Assalamu alaikum, hello everyone, karibuni AZIZA'S KITCHEN. Leo nimewaletea mapishi ya kabsa. Nina mchele, nina mafuta, nina kuku, nina tomato paste, kitunguu kimoja kikubwa, nina spices, limau, bay leaves, cinnamon, cardamom na cloves. Nina 1 tablespoon ginger and garlic paste. Nina tomato tatu medium size. Nina butter, nina paprika, chumvi, cinnamon powder, black pepper, cumin powder, turmeric powder na coriander powder.
Kwenye sufuria nitaweka mafuta vijiko 2 vya kula, nitaweka na samli kijiko 1 cha kula. Kisha nitaweka viungo vyangu nichanganye vizuri. Sasa nitaweka kitunguu, alafu nitapika mpaka uwe brown kidogo, usigeuke sana rangi, kidogo tu. Ila kama unapenda golden brown ni sawa. Kitunguu kishaiva hivyo nitaweka kitunguu saumu na tangawizi nilosaga kijiko 1 kikubwa. Nitaweka na nyanya mkebe, tomato paste vijiko 3 vya kula. Ikishachanganyika vizuri nitaweka tomato nilosaga. Nitaweka paprika kijiko 1 cha chai. Nitaweka na mdalasini, yani cinnamon, nusu kijiko cha chai. Na pilipili manga nusu kijiko cha chai. Iliki nusu kijiko cha chai. Nitaweka chumvi kijiko 1 cha chai. Unaweza ukazidisha au ukapunguza kulingana na unavyopenda wewe. Na kijiko 1 cha chai binzari nyembamba. Kijiko 1 cha chai jira. Nitaweka na kotimiri au dania ya unga, ila unaweza ukatumia fresh kama uko nayo, ni vizuri zaidi. Sasa nitaweka kuku alafu nitachanganya vizuri. Kisha nitaweka maji. Maji nitaweka mpaka ufunike kuku kwa sababu hiyo maji ndo nitatumia kupika wali. So nitaweka ijae vizuri ndio ichemke na kuku na bado nitumie kwa kupika wali. Nitaweka na seasoning cube moja, lakini sio lazima kama haupendi. Sasa nitafunika, nitauacha uive kwa moto wa chini kwa nusu saa au mpaka kuku uive vizuri.
Kuku uko tayari, nimepika kwa nusu saa. Sasa nitatoa.
Kando, alafu nitaweka mchele wangu hapa ndani. Mchele nimeosha vikombe vitatu. Kwanza nimeosha nikaroweka kwa dakika 15 kwa maji moto. Kufanya hivyo inasaidia mchele kuiva haraka, halafu haunywi maji mingi. Ila sio lazima, unaweza ukafanya unavyopenda wewe. Kisha nitafunika uive. Wali ukiiva nitaandaa kuku. Kijiko kimoja nyanya mkebe, kijiko kimoja mafuta, natumia mafuta olive oil, pilipili manga kidogo, nitaweka maji kidogo, maji ya moto hii, alafu ni mix nayo.
Nikishamaliza kupakia vizuri hiyo mixture, nitaweka kwenye oven kwa dakika 15 kwa moto wa 180.
Nitaipaka kwenye kuku. Wali upo tayari. Kuku ipo tayari. Kabsa wetu upo tayari kama mnavyoona. Ni tamu sana na natumai mtajaribu. Asanteni sana. Tafadhali msisahau kusubscribe, kucomment na mshare na marafiki.